Familia ya Diamond Platnumz ama ndugu wa karibu wa Diamond Platnumz bado anaendelea kuzungumzia ukaribu uliopo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ama uhusiano uliopo kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Of course huwa tunamsikia mara kwa mara Esma Platnumz akizungumzia, na yeye mara nyingi sana huwa anakanusha kwa kusema kwamba hajui, ila kama itakuwa hivyo basi yeye anaweka baraka zote kwa maana kwamba Zuchu anamkubali na mambo mengine kama hayo. Leo hii Queen Darling naye amesikika akizungumzia mahusiano ya mdogo wake huyo Diamond Platnumz ambaye wamekuwa pamoja, wamecheza pamoja. Yaani ni hivi tu mambo yamekuja kuharibika huku ukubwani mara tu baada ya kila mmoja kujua kwamba yule sie ila huyu ndiye, mara tu baada ya Queen Darling kujulikana kwamba yuko upande wa Mzee Abdul, alafu Diamond Platnumz yuko upande wa Salum Nyange ambaye ni marehemu kwa sasa. Watu wengi walizungumza vingi wakajua pengine Queen Darling hatutomuona tena akiwa karibu na familia hii, lakini Diamond Platnumz amekuwa na moyo fulani vile wa kipekee ambao mpaka sasa hivi watu wengi sana wanamsifia na kumwambia da, bora hujaweza kuwatupa hawa watu ambao umeweza kuwa nao tangu udogo, kwa sababu Queen Darling bado yuko pale WCB na sio kwamba hawana upendo, wako wana upendo, yeye pamoja na hiyo familia ama yeye pamoja na Diamond Platnumz. Tumeona kuna siku studio pale alimpeleka hadi mtoto wake akawa anacheza na mko wake Diamond, na kwa upendo kabisa wanafurahi, kwa hiyo hawana shida. Sema sasa ameulizwa kuhusiana na uhusiano uliopo kati ya Zuchu pamoja na Diamond, na we mwenyewe unafahamu kwamba ni vingi sana ambavyo huwa tunavishuhudia. Well, tunashuhudia mambo mengi sana kwa Zuchu na Diamond, ndio vitu ambavyo vinasababisha mpaka leo hii kuweza kuzungumza mengi kuhusiana na wao kwamba pengine wapo kwenye huba zito kutokana na vile ambavyo tunaviona. Sasa je, Darling naye amezungumza vipi kuhusiana na huyu mdogo wake na Zuchu? Nisikilize kwa makini. Sielewa ni kwa nini hii familia imekuwa ikikana mara kwa mara. Yes, kwa sababu ukimuuliza Esma anakuambia yeye hajui, anaona tu na kusikia kama wengine tunavyoona na kusikia. Lakini Darling sasa yeye ameenda viral jamani. Eti unajua ameizungumzia hadi ile clip ambayo Zuchu aliposti kama wakiwa chumbani hivi siku ile ya birthday ya Baba Levo. Yes, ni birthday ya Baba Levo. Nakumbuka siku ile ndo Zuchu na Diamond waliweza kutoka pamoja. Kuna zile video ambazo zilipostiwa wakiwa chumbani. Kuna ile nyingine ambayo Zuchu alikuwa anaongea na Diamond, nasikia Diamond anamuuliza kitu changu fulani kiko wapi, Zuchu anasema nini, ni chumbani. Yaani wamejiandaa pamoja na wametoka pamoja. Lakini kuna ile video nyingine ambayo inaonekana Zuchu akiwa ameuegemea mkono fulani vyema na body inaonekana kabisa kwamba ni ya Diamond, even tattoo. Lakini leo hii Queen Darling amekuja kuzungumza vitu vya ajabu. Yaani yale mafikirio yetu ameyaondoa kabisa, kuyapindua pindua kwamba tusifikirie kwamba yule ni Diamond eti ni Tiwa Savage. Can you imagine? Yaani ule mkono pale ambao siku ile tuliuona wa Zuchu, yani Zuchu akiwa na hivyo na watu ambao wanasema jamani, mbona nusanusa yeye nanilia kwa hapa. Yaani hivyo kwamba ule mkono jamani eti ni wa Tiwa Savage, kwa sababu Tiwa Savage ana matatu kama yale. Sasa Tiwa Savage kweli awe na body kama ya mwanaume kapanda vile tangu lini? Bana, ni sawa, nafahamu kwamba Zuchu alienda zake Nigeria. Of course Zuchu alienda zake Nigeria kule, na katika kuelezea huyu Darling ni kwamba alikuwa anajibu kiasi cha kwamba mpaka kapaniki akasema nataka niseme kwamba Tiwa Savage amefanya wimbo na amefanya kazi na Zuchu kipindi kile Zuchu alivyoenda Nigeria. Kwa hiyo anataka kutuambia kwamba hiyo clip tulioiona hapo ni kwamba tumepostiwa kipindi kile kuendelea kuweka attention ya makiki wazidi kuzungumzwa, ila ni video ambayo ilirekodiwa kipindi kile Zuchu yuko zake Nigeria. Kwa yule pale ni Tiwa Savage kwamba amefanya naye kazi. Okay, je, vipi kuhusu nguo? Kwa sababu nguo zinafanana, ile top ya juu ya kijani ndio hiyo ambayo alikuwa ameenda nayo kwenye birthday party yake Baba Levo siku ile. Alafu hapa Darling anajaribu kutuambia kwamba nguo kwani hawezi akarudia. Tangu lini Zuchu akarudia nguo? Ni mambo yani ya nadra sana kuona star anarudia rudia nguo, ama watu hawa mastar of course kuona kwamba anarudia rudia nguo ni mara chache sana, nguo za kushindia jamani. Lakini hizi ambazo anatoka nazo kwenda huko na huko ni ngumu, ni ngumu sana. Lakini katika harakati za kutuambia kwamba Zuchu na Diamond hawako pamoja ni kazi tu, akajikuta anatuambia hivi kwamba ule mkono sio wa Diamond Platnumz, ni wa Tiwa Savage. Jamani, ngoja tupeane kazi, kila mmoja aende akamgugo Tiwa Savage huko alipo, atuambie kwamba ana tattoo kama ile, mkono wake uko vile, mwili wake umepanda kama vile. Ama tu Darling hataki kututhibitishia kwamba Diamond yupo kwenye penzi zito na Zuchu. Yeye mwenyewe anakuambia kwamba Zuchu ni mdogo wake. Itakapofikia stage ya uwifi ama atakapokuja kugundua kwamba ni kweli wapo kwenye mahusiano, basi atazungumza kama anamfiti Diamond Platnumz au hamfiti, kwa sababu alichozungumza yeye Darling, ukiachana na kuzungumzia na ule mkono, kwa sababu alikana kabisa kwamba hiyo video hakuiona, na wale waandishi wakaitafuta hiyo video pale, wakamuonyesha, wakamwambia si hii, akasema nyie huyu Tiwa Savage, si Tiwa Savage. Yani amegoma kabisa kwamba ile sio body ya kaka yake, na maana anamfahamu vizuri sana mdogo wake Diamond Platnumz kuliko sisi ambavyo tunamfahamu. Hapo ni kama katupiga mchanga wa macho. Anyway, sambamba na hilo amezungumzia pia kwamba yani yeye Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ni kazi. Yani ni bosi na mfanyakazi wake, yule ni Diamond na yule pale ni Zuchu. Kwa hiyo kazi wanazozifanya zinawafanya waweze kuwa karibu. Kwa namna yoyote yule mfanyakazi hauwezi ukamchukia bosi wako, ukizingatia sehemu ambayo amekutoa mpaka jina lako kukua. Na ni kweli ukija ukimtazama Zuchu alivyo haswa, akikwambia mwenyewe historia yake pale WCB mpaka sasa hivi tunamuona namna ambavyo alivyo, lazima ampende na kumheshimu sana Diamond Platnumz. Kwa anatuambia uhusiano uliopo kati ya Diamond na Zuchu ni wa kikazi, yani ni kama bosi na mfanyakazi wake. Na siku zote hata kama ni bosi na mfanyakazi, mkiwa jukwaani, ubosi huwa unauvua. Anakwambia kwamba tukiwa jukwaani sisi unaachana kabisa na ubosi, aibu toa pembeni, ile ni kazi, kwa sababu ni kazi ambazo wamezifanya pamoja ndizo ambazo mnaona wana perform pale. Sio kwamba mtu ameitwa huko, oh, girlfriend wa Diamond aje jukwani ndo akaja Zuchu, hapana. Yani ni kwamba ni kazi. Ukizungumzia ule wimbo wa Utasubiri Sana ni Diamond na Zuchu ndio ameufanya. Kwa namna yoyote ile, pale jukwaani hawezi wakacheza kama kaka na dada, na namna ambavyo ule wimbo maadhi yake yalivyo kwamba unanipenda, kwa ni namna fulani ni lazima wacheze wote. Ni sanaa, anakuambia ni sanaa kwamba kile kilichoimbwa ni lazima tukione kwa vitendo, na ndio maana kuna audio na video. Yani kwenye video tunaona kile ambacho kimeimbwa into hivyo, yani kwamba tunaona kabisa picha, lakini kule tunasikia sauti. Kwa mambo yote yanafanyika kwenye video. Sasa ndio maana video ikienda tofauti lazima watu waanze kuongea, lazima watu waanze kusema. Kwa hiyo amekwambia kwamba yani unapokuwa jukwani hakuna ubosi, ile ni sanaa. Sasa wimbo unahusu mapenzi, wasishikane, wasisogeleane, hapana. Hata kama unaona ni kama umepitiliza, hakuna kupitiliza, lazima uwe romantic kutokana na wimbo ambao unauimba. Akaambiwa kwamba okay, kwa mfano ikatokea, je, unaona kwa upande wako Diamond ama Zuchu anamfiti mdogo wako Diamond? Akasema mpaka pale itakapotokea, yani litakapokuja papo Zuchu kawa wifi yangu, njooni mniulize tena hayo maswali kwamba unaonaje wanafiti ama ni vipi, ila kwa sasa hivi mimi Zuchu ni mdogo wangu. Yes, na anampenda Diamond kama bosi, bosi kama bosi, lakini mkono amegoma kabisa. Darling anatuambia ule mkono ni wa Tiwa Savage, mimi hapo ndipo nilipochoka hoi jamani. Anatuambia anamfahamu vizuri mdogo wake na maana. Kwa hiyo huo mkono hapo sio kabisa kabisa wake mdogo wake, kwa sababu alisema mimi nikiona tattoo nazijua kama hizi ni za Diamond ama za nani. Kwa hiyo jamani, ngoja tupeane kazi tukamtafute Diamond na Tiwa Savage tattoo zake, tuone bodi yao inafanana, then tuje hapa tena kukupa uthibitisho kwa haya ambayo ameyazungumza Queen Darling. Je, amevunga tu katika harakati za kutokutaka kututhibitishia kwamba anajua kinachoendelea kati ya mdogo wake Diamond pamoja na Zuchu, sababu mtu anavyoyafanya hivi na maana hataki kabisa sisi tujue, ama pengine sawa inaweza ikawa bado wakati, na ndio maana wametonyana familia nzima. Endapo mtaulizwa kuhusiana na Zuchu na Diamond, just semeni ni kazi, sababu muda rasmi bado wa kudhihirisha kwamba kweli ni sisi tunatoka. Acha waone, acha wahisi, lakini kuprove kwa midomo yetu kabisa kama familia ni bado inatokeaga. Yes, kwa pengine ndo hivyo, lakini sasa ndo atuambie kwamba ule ni mkono wa Tiwa Savage. Anyway, ngoja tuende taratibu, tutafika tu. Mimi ngoja nitafanya research then nitakusogezea hayo majibu. Lakini huyu hapa ni Darling amepata kueleza kwa upande wake kile ambacho kinahisiwa na kufikiriwa na wengi sana, uhusiano uliopo kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Mtazamo wako ni upi? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.